Mudathir cheza na Aucho. Job kuingiza ndani huku kwa Maxi. Aziz Ki cheza wantu tena Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli. Sio tu kwamba anajua kuchomekea kama vile kachomekea na mwiko, lakini hata kufunga pia anajua. Waliomaliza na magoli mengi msimu uliopita Yanga, yeye yuko kwenye top 3, lakini msimu huu ameamua kuanza yeye. Goli la kwanza la mabingwa watetezi Young Africans linafungwa na baba paroko Maxi Mpia Nzengeli, akiwanyanyua viongozi na kama kawaida kila hatua dua. Goli la kwanza la msimu la Yanga likifungwa dakika 26, mpira ukianzia kwa Jobu kule, zikapigwa 1-2 1-2 kati yake yeye na Pacome. Golikipa aliposogea mbele tu likawa kosa la kufungulia msimu. Aliambiwa za mbili zile za Dube zilienda nje, lakini hii itaenda kuzungumza na nyavu kwa herufi kubwa. Wanatangulia wananchi kwenye uwanja wa Kaitaba, wanapoteza mpira ule. Mali kwa wananchi sasa. Clement Mzize kajitangulizia ndefu hiyo. Mzize anawekwa chini, lakini mpira ni wa kwao. Advantage wamepewa. Stephane Aziz Ki tumbukiza ndani kule kumtafuta Mzize. Dakika za jioni, anatakiwa wapi na wapi tena huyu? Bila shaka wanaomtaka wanaona kuna kitu kwenye uchezaji wake, na yeye anadhihirisha kwamba wanaomtaka ni kweli wameona kitu kwake, akiendelea kuwa super sub kwenye michezo kadha wa kadha. Alianzisha mwenyewe akampa Stephane Aziz Ki. Azizi akamwambia usilale japo umeangushwa, nyanyuka. Akanyanyuka baba, akawekewa kwenye nafasi ndani ya miguu 12. Atulize ili iwaje? Atulize ya nini?